Ajali hii bado imeacha vidonda vibichi kwa walio wengi, ikiwa ni pamoja na familia ya Samuel Malima iliyobaki na mtoto mwenye miezi 10 baada ya mama yake kufariki dunia kwenye ajali hii na kumwacha binti huyo bila mapenzi ya mama. Innocent Alois amefika kwenye familia hiyo.
Ni mtoto Stella Samuel angali bado na miezi 2 kutimiza mwaka mmoja. Yeye na dada zake watano wanampoteza mama yao aliyefariki kwenye ajali ya MV Nyerere. Baba yao Samuel Malima anaona ni kama dunia inamwelemea kumpoteza mwenza wake Zawadi Januari katika ajali hiyo ya kihistoria.
Siku ya Alhamisi alisema nasafiri naenda Bugorora, narudi na feri ya saa 7. Basi hapo aliporudi wakasema feri imezama. Tukamtafuta kwenye simu haikupatikana. Kwa hiyo nimeandika tu inatumika, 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 kupatikana. Nikamwambia mdogo wangu, mke wangu bana yuko kwenye feri, feri imezama, mke wangu amekufa. Siku ya kwanza tukaenda hakuna, siku ya pili tukaenda hakuna, siku ya tatu ndiye akagoa nchi kavu. Alikuwa na simu, alikuwa na mkoba.
Zawadi pekee aliyoachiwa na mkewe ni watoto sita, mkubwa akiwa na miaka 15 na wa mwisho ni Stella akiwa angali na miezi 10 tangu azaliwe.
Nikalia sana, nikasema huyu mwanamke nilikuwa nampenda mno, ameniachia watoto, ameniachia mtoto bado ananyonya. Sasa huyu mtoto nitampeleka wapi? Nitamleaje mpaka kufikia kukua, kujitegemea yeye mwenyewe? Watoto wao wananiuliza kwamba baba, mama alisafiri Alhamisi, mbona arudi?
Samueli na familia yake wapo njia panda, sio tu kwa kumpoteza mpendwa wao, bali juu ya malezi ya watoto hawa sita, lakini zaidi ni kwa mtoto Stella ambaye kwa umri wake mdogo anahitaji malezi bora.
Malezi ya mtoto wa kike ni magumu, kulelewa bila baba wala mama. Ni nafuu mama yake angekuwepo, yangekuwa rahisi, maana watoto wengi wanaingia mitaani kwa kukosa wazazi wao, hasa wazazi wa kike wanasaidia sana katika malezi yetu ya watoto wa kike.
Huyu mtoto wa miezi 8, wa miezi 10 sana sana ndiye anayenisumbua.
Kwa mila za kabila la Kikara, Samuel anaweza kuoa baada ya miaka 2 hadi 3, lakini ni marufuku kumwingiza mke mpya kwenye nyumba aliyejenga akiwa na marehemu.
Anapooa ile nyumba kama ni nyumba ile, anaweza akajenga nyingine tofauti na hiyo.
Basi tu oh, oh, wow, nyamaza oh. Inaweza kwamba ni rahisi sana kwa mzazi wa kike kulea watoto wa kiume na watoto wa kike, lakini ni vigumu sana kwa mzazi wa kiume kulea mtoto wa kike. Huyu ni mtoto Stella aliyeachwa na mzazi wake aliyefariki katika ajali ya MV Nyerere. Hofu kubwa kwa familia hii ni kuona, je, huyu mtoto anaweza kufikia ndoto zake za ukubwani? Kutoka hapa katika kijiji cha Bwisya, wilaya ya Ukerewe, mkoani Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.